Vya wajasiriamali wanawake na vijana vikiwemo vikoba vimetolewa wito wa kuachana na tabia inayoendelea kuota mizizi ya kuvunja na kugawana faida, kwa kuwa kitendo hicho kinawasababishia kutoaminika na benki ama taasisi za fedha. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo ameutoa mkurugenzi mtendaji wa benki ya wanawake ya Covenant Sabeta Mwambenja katika hafla ya kukipongeza kikundi cha wajasiriamali wanawake cha Farasi Group Mabibo, Dar es Salaam, kinachotimiza mwaka mmoja toka kuanzishwa kwake. Mkurugenzi huyo ambaye benki yake imejikita katika kutoa mikopo kwa sekta isiyo rasmi anasema kitendo cha kikundi cha Farasi kuendelea kudumu bila kuvunjwa ni cha kuigwa na vikundi vingine, kwani sasa wana kikundi wataendelea kufaidika na mikopo inayotolewa na benki hiyo ikiwemo huduma za bima ya afya na nyinginezo za kimaisha.
Riba pamoja na michango yao na biashara wanazofanya kwa mwaka inakuwa inafanyaje?
Wanagawana tena.
Ehe, wanakuwa wamepata faida, wanagawana. Sasa hasara ni hivyo, hawawezi wakaaminika kibenki. Kwa mfano, mimi nitawakopesha kesho hampo, siwezi. Kwa hiyo wasipovunja wanaongeza imani kwa benki ili waweze kuwapa huduma nyingi nyingi na zingine na zingine.
Mwenyekiti wa kikundi hicho amezungumzia mafanikio yake ikiwemo kila mwanachama kuwa na bima ya matibabu pamoja na familia yake, huku idadi ya wanachama ikiongezeka kutoka 20 kufikia 40 sasa.
Zile hela ambazo tunakopa sisi kama wanachama au kwenye kikundi, yani kila mtu anayekopa anaenda kufanyia biashara. Kwa yani sio kwamba labda unakopa hela kesho ukaugua ile hela ukagawa ukaenda kutibiwa, hapana. Kwamba kila mtu anayekopa anaenda kufanyia biashara. Ukiugua kila mtu ana kadi ya bima.